Mambo Kenyans, saseni Wakenya, tunafaa tuongee, tuongee tafadhali, tuongee, naomba tuongee Wakenya, mayouth wetu, mahali Kenya imefika, mahali nchi yetu vile inavyokwenda ni kubaya. Huu umaskini na maisha vile imekuwa ngumu, inapiga makabila zote. Umenipata vizuri maboys wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo imefika wakati Mwenyezi Mungu ametupatia chance ya kubadilisha mambo kupitia kura. Uchaguzi inakuja, imebaki mamiezi. Uchaguzi inakuja, imebaki mamiezi, twende kwa uchaguzi. And this is the only chance that God has given us to turn things around. God has given us this chance to change things, to fix things. And it is our duties, our obligation to invoke Article 1, the sovereignty and powers belong to us. To invoke the constitution, tumepewa power, nguvu, kwa sababu sisi ndio wenye nguvu, si viongozi, si hao ambao tumewachagua ambao wanatufinya. Kwa hiyo Wakenya, ni kitu gani ambayo kwamba inawakataza madereva wa matatu kuchagua watu wao ambao watawakilisha kwa bunge, kwa kaunti? Ni kitu gani imewakataza? Mafuta inapanda bei, tunaenda barabarani, tunafanya nini? Ndiyo, ni haki yetu, lakini kwa nini tusitumie hii kura? Kama ni sekta ya matatu, watoe watu wao waingie bunge, waingie county assembly. Kama ni bodaboda, watu, kuna bodaboda ni wengi, watoe watu wao waingie kwa county, wakuwa ma MCA. Kina mama mboga, watu wa mjengo, why don't you vijana hao ambao kwa magroup group za youth self help groups, vijana wa mtaa, kwa nini msikae mkachagua vijana wenzenyu? Kwa sababu nyinyi ndio mko na talanta, mnajua kuna watu wanajua football, kuna watu wanajua wako na talanta ya boxing, wengine wana talanta fulani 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 na hawana uwanja ya kufanya hivi, hawana space, hawana empowerment. Why don't we use this opportunity that God has given us 2027 tuwatimue hao waizi wakora na tuweke watu wa matatu wakuwe ndani, wabunge waingie huko, watu wa bodaboda waingie kwa bunge, watu wa nini, walimu waingie huko, madaktari waingie huko, eh? So that we fix this country. Hii nchi miaka nenda miaka rudi, tuna recycling, recycling, tuna recycling all garbage ambayo kwamba wanatuibia, ambayo kwamba saizi wametumia pesa ambayo kwamba wameiba kutoka kwetu kupatia watu kwa shilingi 50, finje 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 chuan chuan wan chuan, eh? Watu wanapiga watu barabarani, watu wanatusi watu kwa sababu ya ukabila. Kenya hii makabila ni mbili, matajiri na umaskini. Naomba ndugu zanguni wa Kenya, maboys, let us change, let us take this opportunity ambaye Mwenyezi Mungu ametupatia. Watu wachukue hizo viti, watu wachangamke, wachukue kura, wachague wale vijana wa mademu, machali, wazee, watu wa matatu, watu wa bodaboda, Kina mama mboga, mademu na nini, watu waingie huko, watu wa msikiti, watu wa makanisa wachaguliwe waingie huko, wanyoroshe hii nchi kuwe nzuri. Hii garbage yote ambayo kwamba imetusumbua kila miaka nenda miaka rudi, tuwatupe wote nje. Haijalishi wewe ni mtu wa UDA, haijalishi wewe ni mtu wa DCP, haijalishi wewe ni mtu wa ODM, wewe ni nani, so long as this economy is hitting you very deep, it is high time for all of us to wake up and be accounted. Let us invoke chapter 1 ya katiba, the sovereignty, and the only sovereignty these powers is through ballot. Twatimue, twaingize watu wetu bungeni, twaingize watu wetu kwa county assembly, watu wa mtaani. Nawaomba please, please, nawaomba please. Na watu wanapotoka barabarani kwenda kufanya maandamano, tusipige watu na kuwanyang'anya watu ambao kwamba wametoka. Wengine unakuta mtu amebeba mboga yake ya shilingi 10, ametoka mjengo huko, munaanza kumnyang'anya, na pengine huyo mtu ana watoto wanamsubiri huko, ana mke wake pengine yuko hospitali, ana wapi, mnamnyang'anya hata mpaka mboga. Please vijana, to change. Tunanyang'anya hawa watu vitu ya 50 50, 200, na viongozi huku ma MP, ma MCA wanatuibia mamilioni, mabilioni, wanatufinya. Please vijana, to change, to change. Let us use this chance Mwenyezi Mungu ametupatia so that we can fix this country. Tusianze kulia tena miaka 5 ijazo tumelia na tuanze, mtu akipata shida tunaanza kufanya mchango. Niliona clip moja ya video, mama mmoja anajaribu kuvuka bridge na maji inapita mingi. Mtu mmoja akajaribu kumsaidia mama, na huyo mtu huyo na huyo mama wote wakaingia kwa hiyo maji wakapotea, mpaka leo wamefariki. Na MCA na MP wa hiyo area hawajachukua hatua ya kutengeza hiyo, kufix hiyo maneno. And today we are here, tunaanza kumsupport yule mbunge ambaye kwamba amelala usingizi, yule MCA ambaye kwamba amelala usingizi, kwa sababu tuko na hiyo kasumba. We are suffering from mtu wetu syndrome. Mtu wetu syndrome is the one killing us. Let us stop this mtu wetu, mtu wangu syndrome, kabila langu syndrome. Let us heal. I'm begging you Kenyans. Watu wachangamke, watu wachukue hizo maviti kuanzia MC mpaka MCA mpaka kule juu. Watu wapya, tunataka kuona county assemblies all over the country. Kama utaingia na tikiti ya UDA, kama utaingia na tikiti ya ODM, kama utaingia na tikiti ya DCP, utaingia na ile nyingine, bora watu wakuwe wapya na watu ambao kwamba hawataweka kabila mbele. Kabila ni mbili, matajiri na masikini. Let us use our God-given rights to fix this country next year 2027. Na hiyo kampeni inaanza now. It is time for action. Vijana, it is time for action. Kina mama, it is time for action. Madam, it is time for action. Religious leaders, it is time for action. Human rights activists and all people from all walks of life, it is time for action. Mtu asikuja aanze kuzungumza ati mtu wetu syndrome kwako mbele yako unaanza kumhubiria mtu, ndugu yangu, oh Gachagua, oh Ruto, oh Uhuru. Eh? Tuachane na hao watu. Hao watu wanapigana hapa, alafu kule ndani wanakaa pamoja, wanakula pamoja. Na nchi yetu inaharibika. Let us fix this country. Please. Please Kenyans, please vijana. Mimi nawaomba, tafadhali nawaomba, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Let us fix this country. Let us kick these thieves out. And let us elect those who are able. Let us elect those people who are responsible so that we can build a Kenya, a vibrant Kenya.
Based on human right, equality, and a united Kenya. Free of corruption, free of killing and kidnapping, free of tribal chauvinism. Thank you so much. Thank you so, so much. Wakenya tuamke, asanteni.